Vijana wetu hawa mayatima, Waislamu sisi tuwasaidie hawa vijana wetu, tusiwaache peke yao. Naomba Mheshimiwa Komodoni kuthibitishie na Waislamu walioko hapa, vijana hawa tutaendelea kuwaenzi na tutaendelea kuwasimamia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na hatutakuachia peke yako. Hawa nao walitamani wawe na wazee kama sisi, lakini Mwenyezi Mungu amefanya kadari yake. Wanapaswa tuwafanye wawe na furaha muda wote wa maisha yao. Lakini nimeambiwa ziko changamoto bado ndogo ndogo zinawakabili. Nikuhakikishie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kushirikiana ili tuhakikishe vijana hawa wanaishi kwa salama na wanafurahia maisha yao. Na nitumie nafasi hii, Waislamu wenzetu wote, kuendelea kuwalea na kuwasaidia watoto mayatima popote walipo. Hili jambo ni kubwa sana. Hawa hawana makosa. Tukiwaacha bila kuwasaidia hawa, hatutapata radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwaombe msaada wa hawa. Mwingine anaweza kujiona mimi bana sina uwezo mkubwa. Huo mdogo ulio nao tusiache kutanguliza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio akiba yetu. Lakini vijana hawa ambao wako hapa wote wanahitaji kuendelezwa. Tuwahifadhishe Qur'an, waijue dini yetu, baadaye watakuwa katika makuzi mazuri, na hawa baadaye ndio watakuja kutuongezea ibada zetu. Lazima tutengeneze kina Sheikh Khalid wengine. Lazima tutengeneze kina Sheikh Khalid wengine. Na mwingine atapatikana wapi? Ndio hawa. Na hawa kina mama na wao tuwalee vizuri, tuwatengeneze wawe maufti wazuri, waweze kuishi maisha mazuri na wakifahamu dini yao, lakini wakifahamu na dunia vile vile. Kwa hiyo nasisitiza vijana wasome elimu zote mbili ili wapate elimu, wapate kufahamu.
Wakati tunasherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima tuwe karibu na jambo zima la maadili. Mtume amekuja kutufunza maadili, sio katika maadili leo kuwatesa wanyama, sio katika maadili kuwadhalilisha watoto, sio katika maadili watu kulewa, sio katika maadili watu kuzini, sio katika maadili watu kudhulumiana, sio katika maadili watu kufitinishana, sio katika maadili watu kutukanana, sio katika maadili watu kuvunjiana heshima, sio katika maadili watu kushushana, sio katika maadili watu kurogana, sio katika maadili watu na kadhalika.
Ya Latif. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.